Za Injili na dua maalum zilitanda katika shule ya msingi ya Kakamega.
Iwe mweupe kabisa.
Leo hii ikiwa ni siku rasmi ya ufunguzi, viongozi wa makanisa wakachukua fursa ya kutakasa madarasa yote katika shule hii kama ishara ya kukemea pepo wabaya.
Nguvu za shetani.
Ni hafla iliyoshuhudiwa na wazazi na wanafunzi wa shule hii.
Itakuwa ni vizuri tu hata sisi tukae tukijua ni nini kilifanyika ndio watoto wetu wakaaga katika ile shule. Kwa hivyo Wakristo, sisi tutaomba mtuombee, muombee shule zetu, muombee kila mtu hata ambaye yuko hapa ambaye ako na mtoto mdogo.
Bango maalum pia limetundikwa kwenye lango la shule kama onyo kwa makanisa yanayokusudia kutumia shule hii kwa shughuli za ibada. Wanafunzi walioathirika haswa kutoka darasa la 4 na 5 pamoja na wazazi wao wakapata ushauri nasaha.
Kuna vitu vingi ambavyo mtoto wangu amenifunza. Amenifunza kushika imani, na ninaweza sema nikikumbuka mambo ambayo alinifanyia, that is why I'm strong the way I am in the Lord.
Huku hayo yakijiri, mazishi ya baadhi ya wanafunzi walioangamia yaliendelea leo, ambapo Antoneta Iramwenya alilazwa katika kijiji cha Senende, kaunti ya Vihiga, huku June Nakhumicha akizikwa katika kijiji cha Shikambi Lurambi. Aidha, Vanessa Andeso alizikwa eneo la Lurambi Shisiru.
Moyoni mwangu.
Matokeo ya uchunguzi kuhusu kiini cha mkasa huo yanatazamiwa kutolewa kufikia mwisho wa wiki hii.
Baba, tunakuomba utupe nguvu.
Robi Omondi, K24, saa 1.